Za kupanda mlima Loleza zimeanza, ingawa hatuna uhakika kama hii ndio njia ndio yenyewe, lakini kwa mujibu wa maelezo ya wenyeji ambao tumekutana nao, wanasema kwamba tuifuate mpaka tutatoboa. Lengo na madhumuni ni kufika kileleni. Kilele gani? Cha Mount Loleza, mlima mrefu mjini Mbeya. Sio mkoani Mbeya, mjini Mbeya hapa, ambao ukifika tu lazima unauona upande wa kaskazini. Siko peke yangu, niko na bwana director pale.
Yes bana, mambo vipi? I hope uko poa. Hii ni Bunduki TV once again. Bana, Make It Pro behind the MIC kama ilivyoada. Bana, tupo Mlima Loleza this time around. Tumekuja kutembelea huku kukuonyesha mtazamaji wa Bunduki TV what's going on, what's touch down. Au vipi bwana? Bana, nyuma ya kamera ni Bunduki. Hapa tupo nusu ya mlima, tunaweza tukasema tumetembea more than 45 minutes mpaka kufika hapa na bado tumebakiza kama dakika 30 kuweza kufika kilele. Ungana na sisi ujue aliyokopo mengi zaidi kuhusiana na Mlima Loleza. Uko vipi, taratibu za kupanda ukoje, vipi kuna gharama, utajua kuhusu hilo. Stay tuned.
Hello, mambo vipi mtazamaji na mwanafamilia wa Bunduki TV? Karibu tena katika kipindi cha Tours and Safari. Kama kawaida tunaendelea kudhaminiwa na kampuni kubwa kabisa ya utalii, si nyingine bali ni Chuga Tours. Wanakuambia let's enjoy together. Chuga Tours leo wametuleta moja kwa moja urefu wa mita 2556 kutoka usawa wa bahari. Tuko juu ya mlima Loleza, Mount Loleza, ambayo inapatikana hapa jijini Mbeya. Lengo na madhumuni kama kawaida ni kuja kujifunza na kukuletea wewe makala murua kabisa ambayo itakuburudisha, itakufundisha. Kama ndo mara ya kwanza unatazama video hii, bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe. Unaweza ukalike na ukatuachia comment yako hapo chini. Jina langu ni Saidi Bunduki, nyuma ya kamera si mwingine bali ni mtu makini aka Alpha Meki 70 kwenye mabano. Tumekuja huku kwa lengo la kujifunza, lakini pia kuangalia hali ya hewa na mambo mengine tofauti tofauti. Kipi kimejiri? Mambo mengi tutakuonesha muonekano wa jiji la Mbeya kutoka juu, lakini pia kuna mambo mawili matatu utayapata. Vile vile tumekutana na wanafunzi wa shule hapa, tutafanya nao mahojiano, kitu gani kimewasukuma kuja huku, kitu gani kimewafanya waje wajifunze maeneo haya. Nafikiri utafahamu mengi kutoka kwetu. Jamani, hamjambo?
Mtujambo.
Marhaba. Dada unaitwa nani?
Mary Patini.
Dada hapa.
Agripina Jeff Mwihoro.
Dada pale.
Naitwa Spora Daudi Mwakipembe.
Jamani, nashukuru kwanza kukutana na nyinyi dada zangu. Bila shaka ni wanafunzi ambao mmetembelea eneo hili, na nafikiri ni mara nyingi wanafunzi wanakuja huku kwa ajili ya ziara za kujifunza. Labda ningependa kufahamu kitu gani kimewafanya muje katika eneo hili la Mount Loleza.
Mimi kama mimi katika hili eneo la Mlima Loleza, kichonifanya nije huku kwa ajili ya mandhari ni nzuri na nimeipenda mandhari ya huku, kuna hali ya hewa nzuri.
Wewe unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha 4.
Hii ni mara ya ngapi kuja?
Hii ni mara ya pili.
Mara ya kwanza ilikuwa lini na ulikuja na nani?
Mara ya kwanza ilikuwa ni mwezi wa 6 na nilikuja na rafiki yangu huyo hapa.
Dada, unasoma kidato cha ngapi?
Cha nne.
Aha, na wewe hii ni mara ya pili pia.
Ndio.
Kitu gani labda mmejifunza baada ya kufika huku?
Mimi nimejifunza, nimeona mandhari nzuri, maua na miti ya kila aina. Nimeiona kama hii mipaini, hii milingoti na wengine majina sijajua.
Wewe unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Wewe ndo mara ya kwanza kuja?
Ndio.
Bila shaka ulikuwa ukisikia eneo hili wakilitaja wenzio Mount Loleza, Mount Loleza. Je, ni vipi ulivyopakuta na ulivyokuwa ukipasikia? Ni sawasawa ulichokikuta au ni tofauti kidogo?
Ina utofauti kidogo, maana waliniambia nitachoka sana, lakini sijachoka sana kama walivyokuwa wananiambia.
Na vipi muonekano wa eneo lenyewe, labda umekuvutia au pa kawaida tu?
Eneo hili ni nzuri, limenivutia.
Mmetumia masaa mangapi kutoka kule chini mpaka hapa?
Masaa mawili.
Mlikuwa mnakimbia au mnatembea? Maana sisi wenyewe tumetembea, lakini tumetumia masaa mawili na pointi. Nyinyi mlikuwa mnatembea mwendo gani?
Kwa kawaida.
Kwa kawaida. Mmepitia njia gani? Kuna njia ni moja au njia ni tofauti? Maana sisi tumezungukia hii ya huku mashambani huku. Ndio njia hiyo au kuna njia tofauti na hii?
Ukipita tena huku njia mashambani ni fupi kuliko hata hii njia tuliyotokea sisi.
Kuna yeyote ambaye anafahamu labda hivi vituo ni vituo vya nini?
Mimi ninavyohisi hivi ni vituo ambavyo ni Yesu, vile ambavyo mateso ya Yesu 12 yale, ama hivi vituo amevichora kwa ajili ya watu wakija kuona hapa waweze kumkumbuka Yesu wao. Mimi ndo nadhani hivyo.
Mnasoma shule gani kwa hapa Mbeya?
Rupeta Secondary School.
Wote mnasoma shule moja eh?
Ndio.
Bana, kama ulivyowasikia hapo ndugu zetu wanafunzi hawa wa Lupeta Sekondari hapa jijini Mbeya, unawaambia nini wanafunzi wenzio ambao wanakutazama, wazazi na watu wengine?
Mimi kama mimi nawashauri wanafunzi wenzangu wapendelee kutembelea katika milima mikubwa kama hii Mlima Loleza. Pia wapende kujifunza kama tumejifunza sisi miti kama hii mipines, tumejifunza mikonsi inakuaje, tumeiona miti mbalimbali na maua, na ni milima mizuri hata pia kwa afya yako.
Yes bana, tushatoka Mlima Loleza kama ambavyo unaona sasa hivi tunarudi. Ilituchukua karibia masaa 2.5 mpaka kufika kileleni. Haikuwa kazi ndogo, haikuwa shughuli ndogo, lakini thanks God tumefanya hivyo. Na sasa hivi tunarudi. Tarajia tulipanda kwa masaa 2.5, sasa hivi nafikiri inaweza ikawa lisali 1.5 kama sio masaa 2, au vipi bwana? Kwa hiyo sisi ndio tunarudi zetu hivi, na kama ambavyo unaweza kuona view ile kule, tunasemaga tukienda kuna za mkondo kuna hill view, lakini hata hapa pia unaweza ukapata picha nzima ya Mbeya, au vipi bwana? Kwa hiyo Mbeya ipo hapa kama ambavyo unaona. Na kuhusu kuchoka, watu wamechoka, au vipi bwana? Hii ni Bunduki TV, stay tuned.
Konga na mitikasi yetu kama kawaida, au sio?
Kama kawaida. Hawa ni watoto tu ambao wameamua kushow love na Bunduki TV.
Kama mnavyowaona kule, oyo.